DCI officers in Kitale have launched an investigation following the death of a young man who was killed by robbers yesterday night in Bidii sub-location, Trans-Nzoia County. According to some of the Bidii residents who overheard the chaos, Jacob Omondi was shot dead after armed robbers stormed to his house in the dead of yesterday night.
Ilikuwa jana saa 2:30, nikasikia mlipuko ambao hukukuwa wa kawaida, na mara moja nikasikia nduru inapiga hapa, na nilitoka mbio nikakuja, tukapata mzee ambayo ni Jacob Omondi ameweza kulala pale, amekufa.
Alimslap tu na akampiga sweep, akaanguka chini, akamwambia nimekwambia nyamaza. Dada akaanguka chini pale karibu na ile nyumba. Akienda kujaribu kuamka, akiwauliza nimekosea nini? Mbona mnataka kuniua? Akamwambia nimekwambia nyamaza, na ndio sasa akamshoot double.
The family is now demanding for speedy investigation to be done in order to have justice.
Mzee wangu hajakuwa wa kukosana na jirani, kwa hivyo aliyemuua kwa upanga, kwa silaha, na yeye ajue atakufa kwa silaha. Na mimi naomba serikali, kama haki iko, nipate haki ya mume wangu.
Apart from the killings, residents have complained about insecurity in the area and have suggested the setting of a police station in order to tackle insecurity issues.
Ninaomba chifu wetu na OCPD wetu wajaribu kuhakikisha hii area ya Bidii iko na security ya kutosha, kwa sababu tutakuwa na uoga ya kutembea kama wanadamu wameanza kutembea katika vijiji hii na silaha.
Tumekuwa na visa hii ambao tunavamiwa kila wakati kwa njia hovyo hovyo. Kwa hivyo ninaomba serikali ichukue nafasi ili ya kwamba iweze kujua hao watu ambao walifanya kitendo hiki.
The area chief Joel Onyanja has confirmed the incident and said that the investigation has already been launched to identify the said assailants.
Baba wa boma hii ambaye anaitwa Jacob Omondi aliweza kuvamiwa na majambazi na wakaweza kumuua papo hapo kwa kutumia bunduki. Na hata sasa hivi tunaendelea na uchunguzi.
Reporting for News Now from Bidii, Trans-Nzoia County, my name is George Etyang.